Yende
Yende mbele,
yende mbele neno la Mungu,
yende mbele, ndo maana tunawa,
ndo maana yende mbele, ndo maana
ndo maana tunawaambia yende mbele, ndo maana tunawaambia yende mbele, ndo maana tunawaambia yende mbele.
neno kweli, ndo maana, ndo maana laokoa injili
Yako
yaokoa neno la Kristo, yaokoa injili
yako yako
yaokoa nafsi za watu,
yako, ndo maana tunawaambia
ndo maana, ndo maana hakika kweli, ndo maana
ndo maana tunawaambia yaokoa, ndo maana yaokoa,
yaoko, ndo maana neno hakika
yaokoa,
ni upanga injili
yapanga,
ni upanga neno la Kristo, ni upanga injili
mpanga, ni mpanga,
ni upanga neno la Mwokozi Yesu, ndo maana kweli,
ni upanga, ndo maana tunawaambia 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 ni upanga.
ndo maana, ndo maana, ndo maana, haleluya, ili neno oh la utakatifu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Baba, tuko tena mbele za uso wako tukiomba uweze kuwa pamoja nasi, uweze kutupatia hekima, upendo na maarifa ya kutangaza neno hili, uweze kutupaka mafuta ili kwamba tusiongeze wala tusipunguze. Paka translator mafuta, unipaka mafuta, paka watakaosikiliza neno hili ambalo ni la kiroho liweze kugusa mioyo ya watu wako. E Bwana, tunaweka neno hili mikononi mwako ili kwamba mwenyewe uweze kuongea na watu wako, maana imeandikwa kwamba siku hizi za mwisho wote watafundishwa na wewe, e Bwana, na kwamba katika siku hizi za mwisho ni mwana anayeongea. Baba, uweze kuongea na watu wako, naweka kila kitu mikononi mwako, e Bwana. Lolote lile ambalo mwovu anaweza kuliandaa, pepo zote zile za usingizi, za uvivu, za madistractions yote, e Bwana, hata na watoto wetu, acha malaika wa watoto aweze kuwa pamoja na watoto, e Bwana. Malaika wako waweze kuzunguka ili waweze kuondoa kila ubaya ambao ibilisi anaweza kuinua. Tunafunga kila kitu cha shetani katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo tunakwenda kuomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jamani, furaha ipo
Is your happiness?
People.
kweli? Furaha ipo.
Yes.
People.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Unampigia Yesu, acha asikilize. Pigia Yesu makofi. Haleluya Bwana. Basi leo ndo tunaanza mkutano wetu rasmi.
Today is when we start our congregation.
Tutakuwa hapa, tuko hapa by the way.
We're here.
Kesho tena tutakuwa hapa.
Tomorrow we'll also be here.
Tutakuwa hapa saa 4:30 sote tutakuwa tuko kwenye magoti tayari.
Starting from 10:30 a.m. we'll be here.
Prayer time
Muda wa maombi.
off camera kama gisi waga tunafanya.
Like how we usually do off camera.
Kwa hiyo ni vizuri kama tukifika hapa saa 4 kamili, wale ambao watakuwa na upako mzuri,
So it's better for us to get to be here starting at 10.
tunaanza maombi hapa.
Starting that we're going to start prayers here.
Jumapili tena tutakuwa hapa
On Sunday we'll also be here.
saa 4 na dakika hizo hizo 30.
10:30.
Tutakuwa tuko hapa.
We'll be here.
Kwa wale ambao labda wako kwenye Nasikia makelele, sijui natoka wapi. Yeyote yule ambaye labda anaweza akakuwa iko nje, maana hiyo milango ya nje imefungwa, kwa hiyo
The one who's probably outside because the main doors are closed.
hakuna mtu ambaye anaweza kuingia hapa tena.
Nobody can enter here.
Lakini leo ndo tunaanza mkutano wetu rasmi, na tutakwenda kuongelea kuhusu imani.
But today is when we start our conference. And we'll go and talk about faith.
Maana imeandikwa pasipo imani hatuwezi tukampendezesha Mwenyezi Mungu.
Because it's written, without faith we can never please the Lord.
Na katika kipindi hiki cha siku za mwisho,
And during these last days,
kitu ambacho ibilisi anachokifanya ni kuondoa imani katika mioyo ya watu.
something that the devil is doing is getting rid of faith within people's hearts.
Asa huu mkutano ninaita kama vile convention.
Now the conference,
Yes. Ili tuweze kuongelea kuhusu mambo ya imani. Hizi siku zote tatu ambazo tutakuwa hapa, wahubiri ambao watakaohubiri, tutaongelea ni mambo ya imani. Na nitakwenda tu kugusia baadhi ya mambo ambayo tutakayoyaongea ili utoke hapa unajua ni nini ambacho tunaongelea. Kuna maandiko ambayo utayasikiliza mara kwa mara wahubiri wanayaongelea, na tutaanza kugusa andiko letu la kwanza katika kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Somaji, tuko tayari? Tutaanza ile sura yake ya 4.
chapter 4, starting at chapter 4,
Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa ngapi?
Tunaanza, twende mstari wake wa 3
starting from verse 3
Mstari wa 3.
ama tuanze mstari wake wa pili.
or the second verse.
Second Timothy chapter 4 verse 2, 3, and also we're going to touch on verse 4 as well and 5.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Hii ni somo ujue kwa nini imani ya watu itatoka,
This is a lesson. Know why people's faith will get out.
ili kwamba imani ya kwako na wewe isikuondoke. Kwa maana lengo letu kama vile wahubiri
So that your faith cannot get out of you, because our goal as preachers
ni kukuonyesha kitu ambacho kinasababisha imani ya watu iweze kuwaondoka,
is to show you all why people's faith gets out.
na kitu gani ambacho tunaweza tukatenda ili tuchunge imani.
And something that we can do so that we can guard or keep the faith.
Na baada ya kila somo tutakuwa na maombi kwa Mwenyezi Mungu
And after every lesson, we'll have prayer to God
ili aweze kutusaidia katika kipindi hiki ambacho ni cha siku za mwisho.
so that he can help us in these last days.
Endelea ndugu, tusome.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Timotheo wa pili 4, tunaanza mstari wa pili. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufahao na wakati usiofaa.
Lihubiri neno. Yes.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Karipia, kemea.
3. Maana utakuja wakati
Utakuja wakati.
watakapoyakataa mafundisho yenye uzima.
Okay. Tunaona hapa
We're seeing here,
Paulo anamwambia Timotheo kwamba kutakuja wakati.
Paul is telling Timothy that there will come a time.
Hiyo ndio hatari sasa hizo wakati.
That's the danger of those times.
Huu ni unabii.
This is a prophecy.
You see? Unabii wa kusema kwamba kuna kuja wakati
A prophecy of saying there will come a time
ambapo watu watapinga, watakataa.
where people will not put up or reject.
Watakataa mafundisho ambayo inayoweza kuleta uzima.
They'll reject teachings that can bring life.
Kumbe kuna mafundisho ambayo inaleta uzima
That means there's teachings that brings life.
ambayo sisi kama vile Wakristo tunapaswa kujua hiyo mafundisho.
That us, like Christians, are supposed to know that doctrine.
Endelea ndugu.
Ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
Kwa kuzifuata nia zao wenyewe.
watajipatia walimu wengi.
Okay, hapa sikiliza hapa.
Listen here.
Kwamba kwa sababu watu watafata nia zao wenyewe.
Because people will follow their own desires.
Haiko nia ya Mwenyezi Mungu, bali ni nia za kwao wao wenyewe.
It's not the desire of God, but it's their own desire.
Mafundisho ya kiroho
The spiritual teachings
yanakuja kutuambia mambo ambayo ni ya kiroho.
comes to tell us the spiritual things.
Na mambo ya kiroho mwili haupendi.
And the spiritual things the body doesn't want.
Mwili haupendi.
The body, the flesh doesn't want.
Mwili haupendi.
The body does not want.
Ndani mwetu kuna vita ambavyo vinapigana.
Within us, there's a battle. There's a battle going on.
Unaposhindwa kukaa katika mafundisho ya uzima,
Whenever you fail to stay in the teachings of life,
maana mafundisho ya uzima imekuja ili kwamba itupatie sisi uzima.
because the teachings of life came to give us life.
Na ukishindwa kuyavumilia,
And whenever you fail to bear with it,
ndiyo sasa pale watu watakwenda kujitafutia walimu.
that's when people will go out and look for their own teacher.
Hiyo inamaanisha kwamba kuna walimu ambao ni walimu wa Ibilisi.
That means there's teachers of the devil.
Jua hayo.
Know this.
Ni walimu ambao hawajaitwa na Mwenyezi Mungu.
Teachers who haven't been called by God
Haleluya Bwana. Tutaongea ukweli wa Yesu Kristo.
will talk about the truth of Jesus Christ.
Walimu ambao hawana kitu cha Mungu ndani.
Teachers that don't have the thing of God within them.
Na watu watawafata kwa sababu hicho ndio ambacho wanachokipenda. Nitasema mfano.
And people will follow them because that's what they want. I will say an example.
Unaona kama vile mikutano ya ma Christmas mfano.
You see, Christmas congregation.
Walimu ambao hawana Roho Mtakatifu ndani mwao, hawana uoga wa Mungu, wanasema kwamba hii ni tarehe ambayo sisi Wakristo na sisi tulikamata tusherekee kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Teachers that don't have the Holy Spirit within them, they don't have the fear of God. They say, oh, this is the date that us Christians took so that we can celebrate the birth of Jesus Christ.
Maana ilikuwa ni tarehe ya mfalme fulani.
Because it was the date of this king.
Sasa sisi tunaikamata tusherekee Yesu, na Yesu hajawaambia hivyo.
But we're taking it so we can celebrate Jesus. But Jesus hasn't told them that.
Jamani, tunasikilizana?
That's right.
Maana Mungu wetu anaongea.
Because our God talks.
Anaongea katika njia nyingi.
He speaks. He talks in many ways, speaks in many ways.
Na kama kweli tarehe yake ingelikuwepo,
And if truly his date was there, he could have told us.
basi angelituambia. Lakini watu wamekamata tarehe ya kuzaliwa kwa mwanadamu,
But people took the birth date of a human and put it as the birth date of Jesus Christ.
wameiweka ndio tarehe ya nani? Ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwanza ni uongo.
First, it's false.
Na unaona kweli ulimwengu wote kila mtu anakuwa ni nini?
And truly, you see the whole entire world, everybody's like Christmas, Christmas.
Christmas. Christmas. You see? Mafundisho ambayo hayako ya maandiko.
The teachings that are not in the scriptures of the scripture, we are Israelites.
Sisi ni Waisraeli. Nitasema mfano mwingine.
I'll say another example.
Kuna hii wanaita cross over.
Is this that they call crossover?
Wakati ambapo mwaka unaisha, uliona ulimwengu
Kuvuka, the end of the year. You saw the whole entire world.
wote, mitandao ilikuwa imechafuka.
Online was defiled, people in churches.
Watu wako kanisani. Wanasema hii ndio siku tunakwenda kumshukuru Mungu ametuvukisha mwaka mwingine.
Oh, this is the day that we go and thank God because he had made us cross into another year.
Lakini wamesahau kwamba aliyewavukisha jana alikuwa ni nani?
But they forgot that the one who crossed them over
Ni Mungu huyo huyo.
You see?
yesterday was God.
Kwa nini hawasemi kwamba tumshukuru jana?
Why didn't they thank him yesterday?
Kila kitu chochote kile ambacho unaona kwamba walimwengu wote wako amo, ujue kwamba ni cha ibilisi.
Everything that you see people in, worldly
That's right.
You see?
people in, know that it's of the devil.
Na watu wamekwenda kweli.
And people truly went.
Wamesherekea kweli.
They celebrated it really.
Mkanisa bonane.
In the church, oh no, we are crossing off tunavuka mwaka.
We are crossing over. Lakini wamesahau ya kwamba kila siku Mungu anawapatia pumzi.
But they've forgotten that every day God gives them breath.
You see? Kila siku ni ya kumshukuru Mungu.
Every day is of thanking God.
Kila siku ni ya Mungu.
Every day is of God.
Maandiko yakatuambia kwamba hakuna siku ambayo iko special kuliko siku zingine. Ndio gisi maandiko amesema.
The scripture tells us there's not a day that is special than the other day, than another day.
Soma ndugu.
Tunasoma.
Yes.
Maana kutakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
Kutakuja wakati. Yes. Nia zao.
Watajipatia walimu wengi
Wengi
watakaowaambia yale tu masikio yao yanataka kusikia.
yale tu. Endelea.
Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli.
You see? Kwa hiyo watu watapenda uongo.
So people will prefer lies of false.
Kama vile tarehe ya Christmas ni tarehe ya uongo, haiko ya Kristo.
Like the day of December 25 is not the actual date of Jesus Christ.
Yesu hakuzaliwa hiyo siku.
Jesus Christ wasn't born that day.
Lakini utakuta kwa watu wanasema bwana imba mwimbo, mwibalo, mwibalo.
Oh, they're singing the song.
Amezaliwa leo.
Oh, he was born today.
You see?
Yeah.
Hiyo ni mafundisho ya nini? Ya uongo.
That is a false teaching.
Na kama kanisa inabidi tuambie watoto wa Mwenyezi Mungu tufanye mikutano kama hii, watu wajue ukweli wa Yesu Kristo.
And like a church, we have to tell the children of God to make this type of
Maana
Ili tusipelekwe na kila upepo.
congregation so people can know the truth of Christ. So we cannot be taken away by any way.
Ulimwengu ukifanya hivi na sisi tunafanya nini?
When the world does this, we also do this.
You see? Na niwaambie kwamba hii kalenda ambayo tulio nayo ni ya Warumi.
And this calendar that we have is of Romans.
Haiko kalenda ya Mwenyezi Mungu.
It's not the calendar of God.
Kuna nafasi zingine katika ulimwengu ambao wao mwaka ulishaka tayari.
There's other places in the scripture that the year ended already.
You see? It's confusion.
Ni machanganiki.
Na haya hayakuanza leo.
And this didn't start today.
Inabidi Mungu achague walimu ambao watakaoambia watu ukweli.
God has to choose teachers that will teach people the truth, that will tell people the truth.
Endelea ndugu, soma hapo hapo tena.
Ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu wengi
Kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu wengi.
watakaowaambia yale tu masikio yao yanataka kusikia.
Hiyo inamaanisha kwamba watamkataa Mwenyezi Mungu.
That means they will reject God.
Na ndio hizi siku ambazo tulizo nazo hizi.
And this is the days that we're in.
Hiki ambacho Paulo alitangulia kukisema
What Paul said
ndio hiki ambacho tunachopitia.
is what we're going through.
Timotheo wa kwanza sura yake ya 4 inasema nini?
1 Timothy chapter 4.
Basi Roho anena wazi wazi kwamba nyakati za mwisho wengine wataikana imani.
Yes. Tunaona hapo roho kwamba hafichi.
Oh, the Spirit doesn't hide.
Unapofanya lolote lile ambalo ulimwengu umeleta,
Whenever you're doing something that the world has brought,
inaonyesha kwamba unakana nini? Unakana imani.
Imani.
that shows that you're rejecting the faith.
You see? Endelea ndugu, endelea.
Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Roho zinazodanganya
Deceitful spirits
na mafundisho ya mashetani.
Ya mashetani.
and demonic teachings.
Kwa hiyo ujue kwamba kuna mafundisho ya nini? Ya mashetani.
You must know that there's demonic teachings as well.
Na hiyo mafundisho ya mashetani inaletwa na roho za nani?
And the demonic teachings
Za shetani.
is brought by the deceitful spirits.
Mungu na shetani hawako marafiki.
God and the devil, Satan, are not friends.
Ndio maana neno linakuja hivi.
That's where the word comes.
Soma tena ndugu, soma tena.
Basi Roho anena wazi wazi kwamba
Roho afichi.
Spirit doesn't hide.
nyakati za mwisho wengine wataikana imani.
Yes. Watakana.
They will abandon.
Unaona gisi Petro alivyomkana Kristo.
You see how Peter denied Christ?
Yes. You see? Petro alikuwa akitembea na Kristo,
Peter was walking with Christ.
lakini kwa kitu kidogo tu akamwambia na wewe ulikuwa naye.
But because of a little thing, they said, oh, who are you?
Petro akasema sifanye nini? Simjui, simjui.
Peter said, oh, no, I don't know him.
Akakaa na Kristo.
He denied Christ.
Hiyo ilikuwa ni mfano wa Wakristo ambao watakaokaa na Kristo.
That was an example of Christians that will deny God, Christ.
Ni watu ambao wanatembea na Kristo,
People who are walking with Christ.
lakini maneno yanatuambia kwamba wengi tena watafuata roho zinazodanganya.
But the scripture tells us that many will follow the deceitful spirits.
Na ndio maana kanisa litakosa nguvu.
That's why the church will lack power.
Ila wewe mtumishi wa Mungu ujue hayo yote haya.
But you, servant of God, know all of this.
Uwe na imani ndani mwako.
Have faith within you.
Endelea ndugu. Endelea.
Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru Wajiepushe na vyakula.
Yes. You see? Hapa tunaona kwamba kutakuwa wanafiki kwenye madhabahu.
We're seeing that there will be hypocrite people on the altar.
Kutakuwa Wakristo wanafiki
There will be hypocrite Christians
ambao wataonekana kwamba ni Wakristo,
that will appear like Christians,
lakini Biblia inawaita kwamba ni wanani? Wanafiki.
But the Bible calls them hypocrites.
Kanisa za wanafiki, wahubiri wanafiki,
The church of hypocrites, hypocrite preachers.
inamaanisha ni watu ambao wanajifanya kwamba wana Mungu, kumbe hawana nini? Hawana Mungu.
It's people that pretend that they have God, but they do not have God.
Hicho ndio ambacho kitakachokuwa katika siku za mwisho.
That's what will happen in the last day.
Lakini wewe ujitahidi uwe na Mungu,
But make every effort to have God.
usikuwe mnafiki,
Do not be a hypocrite.
ufanye kile ambacho unachokijua kupitia wapi? Kupitia maandiko.
Do everything that you know through the scriptures.
You see? Endelea ndugu.
Ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
Endelea tena mwanzo. Anza mstari wake wa kwanza.
Basi Roho anena wazi wazi kwamba
Timothy 4:1. 1 Timothy 4:1.
Basi Roho anena wazi wazi kwamba nyakati za mwisho wengine wataikana imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Kiingereza wanasema the Spirit clearly says that in a later time some, haiko kila mtu, some.
It's not everyone. Ni baadhi.
You see? Roho asema wazi kwamba katika siku za mwisho baadhi ya watu wataiacha imani. Haiko kila mtu.
It's not everyone.
Labda haya yote hayakuhusu wewe.
Maybe all this doesn't concern you.
Ama haya yanakuhusu wewe.
Maybe it does concern you.
Imani ya kanisa ni nini?
What is the faith of the church?
Imani ambayo itaachwa ni imani gani?
What kind of faith will be abandoned?
You see? Imani ya mitume na manabii
The faith of the apostles and prophets.
ndiyo ambayo imesemekana hapa kwamba itaachwa.
It's what has been spoken about here.
Maana ile siku tukasema kwamba wote walidumu katika mafundisho
Because the other time we talked about they dwelled in the teaching of the apostles.
ya mitume, ndiyo hayo waliodumu nayo.
Manabii.
That's the one that they stayed or remained with, continued with.
You see? Na hayo mafundisho ya mitume ndiyo yanayosababisha mwanadamu apokee kitu cha Mwenyezi Mungu.
And the teachings of the apostles is what causes a human to receive something of God.
Kitu cha Mwenyezi Mungu.
Something of God.
Nasema mfano wa mafundisho ya mitume. Kama ndugu anaweza akaenda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 2.
Example, the teachings of apostles.
Okay.
Yes.
2:40 na
2 Act 2:38.
Matendo ya Mitume 2.
Huu ni mfano wa mafundisho ambayo imekataliwa sasa.
This is an example of the teachings that have been abandoned and rejected.
Ili kwamba uwe ndani ya kanisa.
So that you can be in the church.
Ili kwamba upokee nguvu za Mwenyezi Mungu.
So that you can receive the power of God.
Unaweza ukaomba, unaweza ukaanzisha huduma, ila usipokaa kwenye hii misingi ya mitume,
You can pray. You can start a ministry. But if you do not continue with the
the teachings of the apostles, hakuna kitu ambacho utakachopokea kwa Mwenyezi Mungu.
of the apostles, there's nothing that you can receive from God.
You see? Maandiko anasema nini?
Tunasoma Matendo ya Mitume 2:42.
Yes. Yes.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume.
38 ndugu.
38.
Yes. 38. Act.
Tunasoma Petro akawaambia,
Yes. Petro akawaambia,
tubuni.
ili ukae katika imani,
For you to stay in the faith,
imani ambayo tunafundishwa na Roho Mtakatifu.
faith that we're being taught by the Spirit, the Holy Spirit.
Ni lazima kila ambaye anapenda kwenda mbinguni apitie kwa nini? Toba.
Toba.
Everyone who wants to go to heaven has to go through repentance.
You see? Utu.
You have to repent.
Na mafundisho ya toba haifundishwi tena katika makanisa.
And the teachings of repentance are not being taught in the
That's right.
Ni wanafiki ambao wanaokwenda makanisani pasipo toba.
churches no more. It's hypocrites that go to church without repentance.
Toba ni nini?
What is repentance?
Ni wewe kuhuzunika na kile ambacho ulichokifanya.
It's you regretting with what you did.
Kwa maana hapa Petro baada ya mahubiri
Because after the preaching here, Peter,
aliona kwamba watu walihuzunika, maana walienda wakasema tufanye nini basi?
he said that people regretted with what they did. Now he went and asked them, what should we do now?
Walipoyasikia hayo,
Yes.
wakachomwa mioyo yao.
You see? Ni lazima watu wachomwe nini?
Mioyo.
Mioyo. Haleluya Bwana. Kila mwana mbinguni ni mtu ambaye aliposikia neno moyo ulifanya nini?
Every heaven goer
Ulimchoma.
That's right.
is somebody that heard the word and the word pierced their heart.
Kwa nini moyo ukuchoma?
Why should the word pierce you?
Kwa maana ulikosea Mwenyezi Mungu.
Because you wronged God.
Nilikuwa msharati.
I was a fornicator.
Nilikuwa mwongo.
I was a liar.
Nilikuwa mchawi.
I was a witch.
Nilikuwa sipendi mambo ya kanisa.
I didn't like the things of church.
Nilikuwa mwizi.
I was a thief.
Lakini niliposikia neno ambalo haya yote ambayo niliyafanya yalikuwa niko adui wa Mungu.
But when I heard the word, all these things that I did, I was an enemy of God.
That's right.
Sasa ndo hapo sasa unafanya nini? Unachoma.
That's when you are pierced.
You see?
Amen.
Ndo sasa unapita kwenye toba, unatubu.
That's when you go through repentance, you repent.
Kutubu ni kugeuka.
Repenting, it's changing.
Yale maisha ambayo ulikuwa uko nayo unayageuka, unaanza kutembea na maisha ambayo Mungu yeye peke amekupatia hiyo maisha.
The life that you had, you turn away from it. You start walking with
That's right.
You see?
the life that God himself gave.
Man.
Hiyo ndio mafundisho hiyo.
That is the teachings.
Ndio maana Petro aliwaambia kwamba dawa yenu nyinyi, dawa yenu ni kwamba mutubu.
That's why Peter told them, medicine is for you to repent.
That's right.
That's the medicine.
Ndio dawa.
Hicho ndio ambacho kitakachowaokoa.
That's what can save you.
Hicho ndio ambacho kitakachosababisha Mungu aingie ndani ya mioyo yenu.
That's what can cause God to
That's right.
Haleluya Bwana.
enter in your heart.
Na watu wengi hawajatubu.
And many people haven't repented.
Ndio hao ambao mnaoona makanisa wamejaa.
Those are the ones that you're seeing full in churches.
Wachungaji ambao hawana Roho Mtakatifu lakini wanajiweka kwenye madhabahu kwamba tumesomea teolojia.
Preachers, pastors that don't have the Holy Spirit. Oh, they went theology, schools of
Lakini hawajatubu.
That's right.
theology.
You see? Na wewe usiwe hivyo.
But you shouldn't be like that.
Inabidi neno la Mungu likuchome
The word of God have to pierce you
ili umpokee Kristo ndani ya maisha yako.
so that you can receive Christ within your life, in your life.
Petro aliwaambia mtubu.
Walipoyasikia haya, walichomwa mioyo yao, wakawaambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Yes. Walichoma mioyo yao. Yes. Tutendeje ndugu zetu?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu.
Petro akawaambia tubuni. Mutubu na kila mmoja wenu abatizwe katika jina
Repent. Each of you shall be baptized in the name of Jesus Christ,
la Yesu Kristo. You see? Ili kwamba mupate ondoleo la nini? La dhambi, la dhambi.
so that you can receive the removal of sin.
Dhambi.
You see? Wewe uende tu kwenye warafiki zako makazini.
Or you go to your friends at work.
Waulize ulibatizwa kwa jina gani?
Ask them, oh, what name did you get baptized in?
Niambie jina ambalo ulibatizwa nalo.
Tell me the name that you got baptized in.
Okay, yes, ulibatizwa katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu.
All right, the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Ni jina gani?
What name?
You see? Maana ibilisi anajua kwamba katika jina kuna nini?
That's right.
Because the devil knows that there's power in the name.
Nguvu. That's right, sir.
Petro alipoponya kiwete
When Peter healed the disabled person,
alitaja jina la nani?
Jina la
La
whose name did he say?
Baba
It
Kristo Masia.
Yesu Kristo.
was the name of Jesus Christ, the Messiah.
You see? Na alipobatiza alitaja jina la nani?
And when he baptized, whose name did he say?
La Yesu Kristo.
It was the name of Jesus.
Na akasema hakuna jina lingine.
And he said, there's no other name.
Hakuna jina lingine ambalo mimi na wewe tunaweza kuokolewa isipokuwa jina la nani?
There's no other name that I and you,
Jina la Kristo Masia.
we can be saved by
Amen.
Haleluya Bwana.
except the name of Jesus Christ.
Na akasema kwamba lolote mtakalofanya, fanyeni kwa jina.
And he said, whatever you do, do it in the name.
Fanyeni kwa nini? Kwa jina.
Do it in the name.
Kwa jina.
In the name.
Kula kwa jina.
Amen.
Eat in the name.
Haleluya Bwana. Lala kwa jina.
Sleep in the name.
Imba kwa jina.
Sing in the name.
Ishi kwa jina.
Live in the name.
Jina la Yesu ndio ambalo tumepewa.
The name of Jesus.
Amen.
That's what we're being given.
Unapopokea hilo jina, unatubu dhambi zako, unabatizwa, ni hakika, maana imeandikwa kama
Whenever you receive the name, you repent your sins. You get baptized. Truly,
Amen.
utapokea Roho Mtakatifu.
Amen.
because it's written,
Amini, na utafanya nini? Utapokea Roho Mtakatifu.
you will receive the Holy Spirit.
Lakini ibilisi amefunga haya.
But the devil has closed.
Kwa maana hata ibilisi anajua hilo jina.
Because even the devil knows that name.
Haleluya Bwana. Na anafanya nini? Anatetemeka.
And he trembles.
You see? Hata kama ibilisi iko hapa, awe kila mahali hapa, tunapotaja jina anajua hivyo.
Even if he's here, everywhere here, whenever we call upon the name, he knows it and he trembles.
Na anafanya nini? Anatetemeka. You see? Na haya mafundisho ambayo ya mitume yamefichwa.
And this teaching that is of the apostles and prophets, it's been hidden.
Toba iko wapi?
Where's the repentance?
Hivi unaona kweli watu ambao wametubu?
Do you really see people that have repented?
Si maana mafundisho ya mashetani imefanya nini? Imeingia.
Because the teachings of the demonic teachings has entered.
Ambako watu wanaweza wakafanya vyote ambavyo wanavyopenda.
Where people can do whatever they want.
Kwa maana hukutubu.
Because you didn't repent.
Utasemaje kitu ambacho umetubu?
How can you, something that you repented of, go and do it again, repeat it?
Uende ukirudilie tena. Maandiko yanakuita kwamba wewe uko nguruwe.
The scripture calls you a pig.
You see? Na utafurahi maana nguruwe
And you will rejoice because whenever a pig, whenever the pig
anapokaa katika matope anafanya nini? Hamjaona nguruwe ndani ya matope?
Anafurahi.
is in the mud, have you seen a pig in the mud?
Dada, ushaona nguruwe ndani ya matope? Itajizungurusha.
It'll roll itself around.
You see? Inazunguruka.
It rolls itself around.
You see? Unakuwa kama vile mbwa.
You become like a dog.
Watu wengi wako hivyo.
Many people are like that.
Lakini imani yetu ndani ya maandiko matakatifu, usibatizwe katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu na ujue jina.
But our faith in the Holy Scriptures, The Son, the Father, and the Holy Spirit.
Fanya hivyo, uliza ndugu yako kukazi, ulibatizwa kwa jina gani?
Ask your fellow co-worker, what name did you get baptized in?
Atakwambia nimebatizwa kwa jina la Baba, na Mwana na la Roho Mtakatifu.
They say, oh, it's baptized in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Ibilisi naye ni baba.
The devil is also the father.
Jamani, tunasikilizana? Ibilisi ni baba, maandiko anasema hivi.
The devil is the father also, the scripture says.
See? Wakumbuki nafasi ambapo Kristo anaambia kwamba nyinyi ni wa baba yenu nani?
Ibilisi.
Don't you remember the place where Jesus Christ said, you are of your father, the devil.
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi.
You are of your father, the devil.
Sasa kama ulibatizwa kwa jina la baba, ni baba gani?
Baptized in the name of the Father.
You see?
What father is it?
Ibilisi naye ni roho.
The devil is also a spirit.
Jamani, tunasikiliza? Pepo. Pepo ni nini?
What is a demon? A demon is a spirit.
See? Ibilisi naye ana watoto.
The devil has children as well.
Maandiko akasema na hivi ndio tunajua watoto wa nani? Wa Ibilisi.
And this is how we know the children of the devil.
Wale wanaofanya vizuri ni watoto wa Mungu, na wale wanaofanya vibaya ni watoto wa nani?
Those who do good are the children of God. And those who do evil are the children of the devil.
Wa Ibilisi. Kwa hiyo huyu anaweza akakuwa ni mwana wa nani?
Now this can be the son, child of the devil.
Ana baba.
He has a father.
Nasema mfano.
It's an example.
Kwa hiyo baba yake anaweza akamuingilia.
So his father can enter him.
Na ninakuta kwamba baba yangu mkwe yuko wapi? Yuko nyumbani.
And my father-in-law is at the house.
Nasema mfano.
An example.
Maana unapooa mtoto wa Ibilisi ni lazima baba yako afanye nini?
Because whenever you marry the daughter of the devil, your father-in-law
Akutembelee. Aje angalie mtoto wake.
to come and look at his child.
You see? Kwa hiyo jina la Baba, jina la Mwana na la Roho Mtakatifu, kuna jina ambalo katika ulimwengu wa kiroho ni lazima hilo jina liweze kutajwa, ujue jina.
So the name of the Father, the Son, the name of the Son, of the Holy Spirit. There's that name that in the spiritual world, that name has to be said.
Sisi ambao tumebatizwa katika hilo jina, na sisi ambao tunaotumikisha hilo jina kila wakati, tunajua thamani.
Us who were baptized in that and us who use that name, we know the value.
Jamani, tunasikiliza? Tunajua thamani ya jina.
We know the value of the name.
Lakini kwa sababu Ibilisi ameingia na mafundisho ya uongo, amekuja sasa kuficha hayo mafundisho ili kwamba wewe usiyasikilize.
But because the devil has entered and the false teachings, he has came to hide the teachings so that you cannot listen to them.
Hakuna mafundisho tena ya toba.
There's no teachings of repentance no more.
You see?
No.
Ukengeufu umeingia ndani ya kanisa. You see? Apostasy ama kurudi nyuma, kurudi nyuma tuseme.
Or backsliding, let's say.
Na hiyo ni kwa sababu ya watu ambao maandiko yanasema kwamba kutakuwa watu ambao
And that's because the scripture says that there will be people that
watafanya walimu wa kwao.
they'll look for their own teachers.
Tukienda katika maandiko matakatifu,
If we go in the Holy Scriptures,
katika kitabu cha Wafalme, Kings, napenda niweze kuonyesha kitu fulani hapa.
in the book of Kings, I want to show you something here.
Twende kwenye kitabu cha Wafalme, twende kwenye sura yake, Wafalme wa kwanza,
First Kings
sura yake ya 12.
12, chapter 12.
Sura yake ya 12 tutaanza mstari wake wa 26.
Chapter 12, starting from 26.
26.
Yes.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Wafalme wa kwanza 12 mstari wa 26. Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi. Kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana, huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia Bwana wao.
You see? Hapa tunaona Yeroboamu
Here we're seeing Jeroboam.
wakati ambapo ufalme wa Sulemani ulipogawanyika,
That time where the king of Solomon divided,
Mungu alimpatia huyu Yeroboamu kabila 10 za Israeli.
God gave Jeroboam the 10 tribes of Israel.
Niweze kuambia ufate vizuri hapa,
Let me tell you, or follow me carefully,
maana kuna kitu ambacho utajua hapa.
because there's something that you'll know here.
Haya ambayo yanayopitikana uweze kuyajua. Ndio lengo la huu mkutano huu.
What's going on so that you can know it. This is the goal, the purpose of this congregation, so that you can be eye open.
Ili ufunguke macho. Ili ufunguke macho. Daudi alipopewa ufalme na Mwenyezi Mungu,
When David was given the kingdom by God, he walked according with what God wanted.
Daudi alitembea sawasawa na Mwenyezi Mungu. Na Daudi alipokufa, mtoto wake Sulemani akakamata ufalme wake.
When David died, his son Solomon took over the kingdom.
Na mtoto wake Sulemani alipokufa,
And when his son Solomon died,
Rehoboamu akakamata ufalme.
Jeroboam took over.
Lakini kabla ya mfalme Sulemani kufa, kuna kitu ambacho alichokifanya nyote mnakijua ninafikiri.
Before King Solomon died, there's something that he did. You all know that.
Maandiko yanasema kwamba alioa wanawake wa mataifa mengine,
The scripture says that he married women from different nations.
moyo wake ukageuka.
His heart reverted.
Ndio gisi maandiko yanasema ukienda kwenye sura yake ya 11.
That's how the scripture says. If you go to verse 11.
11.
11.
11. Napenda uweze kujua hii historia hii. Sura yake ya 11, sura yake ya 11 mstari wake wa pili nasema nini ndugu?
Chapter 11, verse 2.
11 mstari wa pili.
Yes.
Na wa mataifa Bwana aliwaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao.
You see? Si ndio hicho ambacho mnachokiona hiki?
This is what you're seeing.
Roho anena wazi kwamba
The Spirit speaks plainly that
watu watafata roho udanganyifu
people will follow deceitful spirit and false teachings.
na mafundisho ya uongo. Hapa tunamuona Sulemani ambaye amegeuzwa.
Here we're seeing Solomon.
Ngoja nisome Kiingereza. Nisome Kiswahili. Mstari wake wa pili. Naanza mstari wake wa kwanza. Hata hivyo, this is First King chapter 11 verse 1.
Wafalme wa kwanza, sura 11 mstari wa kwanza.
Hata hivyo mfalme Sulemani akapenda wanawake wengi wa kigeni zaidi mbali na binti wa Farao, wanawake wa Moabu, wa Amoni, wa Edomu, wa Sidoni na Wahiti, waliotoka katika mataifa ambayo Bwana aliwaambia Waisraeli, msije mkaoana nao, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu mgeukie miungu yao. Hapa tunaona neno la Mwenyezi Mungu limevunjwa tena.
We're seeing the word of God have been broken already.
Kuna madhara katika kuvunja neno la Mwenyezi Mungu.
There's danger in breaking the word of God.
Mungu akawaambia Waisraeli, msioe watoto wa mataifa.
God told the Israelites, do not intermarry with the foreign people, Gentiles.
You see? Najisikia kwamba niguse kipande kipande hapa.
I feel like touching each part.
Hapa tunaona nini? Ndoa.
We're seeing marriage here.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Hapa tunaona ndoa hapa.
We're seeing marriage here.
Kitu cha kwanza ambacho kilisababisha Sulemani moyo wake umtoke Mwenyezi Mungu ilikuwa ni nini?
The first thing that caused Solomon for his heart to revert against God was because of marriage.
Ndoa. Anaoa wanawake ambao Mungu hakuambia.
He's marrying women that God told them not to do, not to marry.
You see? Sisi ni Wakristo.
We are Christians.
Sisi ni Wakristo.
We are Christians.
Hiyo inamaanisha kwamba tumekuwa katika familia ya Abrahamu,
That means that we've entered in the family of Abraham, Isaac, and Jacob.
Isaka na Yakobo. Maandiko yanatuambia kwamba Abrahamu, Isaka na Yakobo walikuwa ni manabii.
The scripture tells us that Abraham, Isaac, and Jacob were prophets.
Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
If you read in the book of Acts,
Haleluya Bwana. Ile andiko tutalisoma hata kesho, lakini ninakwambia kwamba Abrahamu, Isaka na Yakobo walikuwa ni manabii.
we'll read the scripture even tomorrow, but I'm telling you that Abraham, Isaac, and Jacob were prophets.
Noa vile vile.
And Noah as well.
Kumbuka ya kwamba Mungu alibariki nani?
Remember that
Abrahamu.
God blessed Abraham.
Akabariki na kizazi chake.
He blessed his generation as well.
He blessed him. Kwa hiyo kila aliye wa kizazi cha Abrahamu ana baraka za nani?
Everyone from the generation of Abraham has the
Za Ibrahim.
Jua hayo mtakatifu.
blessings of God upon them. Know that, saint.
Haleluya Bwana. Ninaomba Mungu akufungue masikio.
I'm praying for God to open your ears so that you can hear this secret.
Usikie hii siri hii. This is a secret.
Hii ni siri.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
Baraka za Mwenyezi Mungu.
The blessings of God.
Mungu aangalie watu wengine wale.
God doesn't look at other people, no.
Haleluya Bwana. Hata watu wa mataifa anaita imbwa.
Even the Gentiles, he calls them dogs.
You see? Hata akienda akiambia watoto wa Israeli mwende muone na Waamaleki.
Even whenever he tells the children of Israel, go and marry
Anawaita wanani? Sinners. Watenda dhambi.
the
Sinners. Anasema wateketeze wote na watoto wote muwateketeze.
he says, kill them and their children. Kill all of them.
Kuna nafasi nyingine anasema msiingie hata kwenye nyumba za wanani?
There's other place that he says, do not even enter the houses of the Gentiles.
Watu wa mataifa. Maana Bwana anachukizwa na hao watu.
Because the Lord is
You see? Baraka zote za Mungu ameweka wapi?
all the blessings of God.
Kwa Abrahamu na watoto wake.
Put it above Abraham and his generation, his descendants.
Kwa hiyo Mungu anaambia watoto wa Abrahamu ya kwamba msioane na watu wengine ambao ni wa mataifa.
So God told the children of Israel that do not intermarry with the Gentiles.
Sasa sisi tumekuwa watoto wa Abrahamu kupitia imani,
But us, we are children of Abraham through faith, through Christ.
kupitia Kristo. You see? Warumi sura yake ya pili nitasema tu.
Romans chapter 2.
Ikasema ya kwamba tohara haiko tena hii tohara ya kimwili.
It says that the circumcision is not of the flesh.
Haleluya Bwana. Maana kinachoonyesha Muisraeli ni nini? Ni tohara.
Because what shows that this person is Israel is the circumcision.
Circumcision. Sasa tunakuja kuambiliwa kwamba Kristo, haleluya Yesu, alikuja kufanya nini?
Now we are being told that Christ
Tohara ya roho.
came to do
Jamani tunasikiliza?
the circumcision of our hearts.
Haleluya Bwana. Ndio maana maandiko akasema kwamba nitawapatia roho nyingine, roho ya kutahiriwa.
That's what the scripture says, that I'll give you a new heart, a circumcised heart, a heart of respect, a heart that fears God.
Haleluya Bwana. Roho ya kuniheshimu, roho ya kumcha nani? Ya kumcha Mwenyezi Mungu. Ndio maana injili inapohubiriwa, kila mtoto wa Abrahamu anaposikia anasema tufanye nini?
That's why whenever the gospel is being preached to every child of Abraham, whenever they hear, they say, what should we do?
That's right.
Tufanye nini?
What should we do?
Maana Bwana anafanya nini? Kazi ndani ya moyo wake.
Because God is
That's right.
Kama ni toba, atakwenda na tubu.
working in If it's repentance, I'll repent.
Nimemfanyia Mungu vibaya.
I wronged God.
Maana ndani kuna nini? Kuna uwepo wa Mungu.
That's right.
Because there's the presence of God within them.
Kuna kitu amepokea ili kwamba aweze kufanya nini?
There's something that they receive
Aweze kutubu.
so that they can repent.
Mfano wa Zakayo.
Example, Zacchaeus.
Jamani tunasikilizana? Sasa Mungu anawaambia watoto wa Abrahamu,
Now God is telling the children of Abraham, do not intermarry the foreigners, because they will change your heart.
msioe watu wengine. Maana watafanya nini? Watageuza moyo wako. Moyo wa Mungu ulio ndani mwako.
The heart of God that is within you.
Na unapogeuzwa moyo, baraka zitafanya nini?
And whenever your heart has been changed,
Zitaondolewa.
the blessings of God will be taken out.
Siku hizi roho danganyifu.
Nowadays, the deceitful spirit,
Haleluya Bwana. Amuone watumishi ambao wanaowesha ndoa ni ndoa tu.
aren't you seeing the servants that are just adjoining just any marriage?
Ndoa ni ndoa tu.
Just any marriage.
Kwa hiyo unakwenda kuolewa na mtu ambaye amelaaniwa,
Now you get married to somebody that has been cursed, and the children that you give birth to will be cursed
na watoto utakaozaa na wao utafanya nini? Watalaaniwa. Maana hauko katika familia ya nani? Ya Abraham.
because you're not in the family of Abraham.
Stay where we are.
Kaa mahali ulipo.
Familia ya nani? Ya Abraham.
The family of Abraham.
Ukioa vibaya, watageuza moyo wa kwako.
If you marry wrong, they'll change your heart.
Hizi roho danganyifu.
This deceitful spirit, you're all going through marriages.
Ona mandoa, ona nyinyi wote mnaenda kwenye mandoa.
See all these marriages.
Na ndoa zote wanazifanya wapi? Makanisani.
And they join all the marriages at church.
You see? Unakuta bibi harusi hiki kiko wazi.
The bride, the whole chest is literally open.
Niliwaambia ile siku nyingine, mtoto wa Abrahamu ana heshima kwa wazazi.
The other day I told you that. The child of Abraham has respect to the parents.
Namna gani nitakata kiuno mbele ya mama yangu mkwe?
How am I gonna shake my waist in front of my parents or in-laws?
Nasema mfano kama vile mama ndo mama yangu mkwe.
Example, if mother was my mother-in-law,
Yeye ndo amezaa mtoto ndani, mama amezaa mke wangu pale.
giving birth to mama right there, my wife.
Na siku ya ndoa
And the day of marriage, just put up the day of marriage,
wewe weka tu muziki tu. Sina manya isa ala. Nakuwa Jamani tunasikilizana? Na nitaenda kwa mama kweli anafanya nini?
I go to the mother,
Na mtoto mwanamke anakuwa nini? Na watu wako nini? Haleluya.
and people are like, oh, hallelujah.
You see? Maana imbwa mbili ndo ambazo zimefanya nini?
Because two dogs got married.
Zimeoana. Na huyo ndo mke wa mchungaji huyo.
And that is the wife of the pastor.
Na huyo ndo kwaya hiyo.
That is the choir.
You see?
Unaenda kuoana mtu, unaoa mtu ambaye iko nje ya maandiko, na watoto ambao mtakaozaa ni laana.
You marry somebody that is outside the children that you give birth to are a curse.
Jamani, tunasikilizana? Sasa hapa tunaona mfalme ambaye amekwenda kuoa wanawake ambao asingelipashwa hata kuwaoa. Na Mungu alikuwa amesema kwamba hakika hawa wanawake watafanya nini? Watageuza wewe nini? Moyo. You see? Moyo wake ukafanya nini? Ukageuka. Ona kenye Solomon alifanya. Alianza kujenga madhabahu. Anajenga madhabahu. Madhabahu ambayo haiko hata ya Mungu.
Altars that weren't of
Ndio hizo zote kanisa ambazo mumeona ni madhabahu ya nini? Ya shetani.
Those are the churches that you're seeing were altars of the devil.
Haleluya Bwana. Sikiliza hii siri mtakatifu.
Listen to this secret because the Lord isn't there.
Maana Bwana hayupo. Mafundisho ya mashetani italeta madhabahu ya nini?
The demonic teaching
Ya mashetani.
will bring demonic altars.
You see? Italeta madhabahu ya nini? Ya mashetani.
It will bring demonic altars.
Na Mungu alipoona hivyo, Mungu akamtoka Sulemani.
And when God saw that, God got out of Solomon.
Akamtoka.
He got out of Solomon.
Mungu akagawa na ufalme wake.
God divided his kingdom.
Lakini akamwambia sitafanya hivyo kabla ukufa.
But he said, I will not do that before you die.
Na nitafanya ufalme wako utagawanyika ukishakufa.
Your kingdom will divide after you die.
Ndio sasa nitakapougawa ufalme wako.
That's when I will divide your kingdom.
Hapa katika maandiko haya yote yako ndani ya maandiko.
Here in the scripture, all of this is in the scripture.
Sipendi niasome kwa sababu labda tuna muda.
I do not want to read them because maybe we don't have time.
Ukienda nyumbani utakwenda kusoma.
If you go home, you go and read them.
Basi maandiko yanatuambia hivi.
Now the scripture tells us that
Mtoto wa Sulemani, Rehoboamu, akaenda akawa mfalme baada ya baba yake kufa.
the child of Solomon, Jeroboam, he went and became the king after his father died.
You see? Na baba yake alipokufa, kwa sababu tayari laana imeingia wapi? Ndani ya nyumba.
After the father died, the curse has already entered the house, in the house.
Baba yako amemkosea Mungu, laana imeingia wapi?
Father has sinned against God.
Ndani ya ufalme.
The curse has entered in the house.
Na mtoto naye akawa anatembea na laana tayari.
The child was walking under the curse already.
You see? Rehoboamu akawa kuna kitu ambacho alichokifanya.
Jeroboam, there's something that he did.
Watu wote wakamkimbia.
Everybody ran away from him.
Kabila 10 zote za Israeli zikafanya nini?
All the 10 tribes ran away from him.
Zikamkimbia. You see? Akabakia na kabila hizi mbili za Wayahudi.
He was left with 2 tribes of Jews.
Sasa huyu ambayo tumesoma huyu hapa kwenye wafalme wa, kwenye mstari wake Wafalme sasa sura yake ya 12 mstari wake wa 26 inasema nini?
The person that we've read of,
Maana huyu Yeroboamu alienda na kikundi cha watu.
because this Jeroboam, he went with a crowd of people, a group of people.
Yeye ndo alienda na watu wengi.
He's the one that went with many people.
Njia inayopoteza ni lazima kila watu wengi wafanye nini?
A way that gets people lost or make people perish, many people go in that way.
Waende katika hiyo njia. You see? Now, soma 26 ndugu. First Kings.
Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi.
Akasema moyoni mwake. Yes.
Kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu,
First Kings chapter 12 verse 25.
Wafalme wa kwanza sura 12 mstari wa 26.
Ikawa nini ndugu?
ndipo moyo wa watu hawa utairudia Bwana wao.
Yeah. You see? Hapa ni strategy.
Hii ni hila.
Napenda niweze kutafuna uweze kusikiliza.
I want to crunch here so that you can listen.
Ngoja nisome. 26 inasema hivi.
26.
Pia Yeroboamu mwana wa Nebati aliasi dhidi ya mfalme. Nilikuwa kwenye fasi mbaya, ngoja nisome. Nasoma. Yeroboamu akawaza moyoni mwake, sasa inawezekana ufalme ukarudi katika nyumba ya Daudi. Akawa mtu, na kama watu hawa watapanda kwenda kutoa dhabihu katika hekalu la Bwana huko Yerusalemu, mioyo yao itamrudilia bwana wao Rehoboamu mfalme wa Yuda. Wataniua mimi na kurudi kwa mfalme Yeroboamu. Napenda nitafune hapa.
I want to crunch here.
Yerusalemu ndo kulikuwa hekalu.
Jerusalem is where the temple was at.
Ndio ambako Mungu aliamuru kwamba kila Mwisraeli aweze kuomba Yerusalemu.
That's where God commanded every Israelite has to pray pray in Jerusalem.
Lakini hapa tunaona mfalme anasema kwamba watu wakienda kule
But we're hearing the king saying that when people go there,
watarudilia Mungu.
they'll return back to God.
Ibilisi anajua kwamba ukijua ukweli,
The devil knows that if you know the truth, the truth will set you free.
na ukweli utakufanya nini? Utakuacha huru.
It will set you free.
You see? Ukijua ukweli, ukweli ndio uzima.
If you know the truth, the truth is life.
Watu wakujue Mungu wa ukweli.
For people to know you, the true God.
Kwa hiyo hekalu liliwekwa wapi? Yerusalemu.
So the temple was put in Jerusalem, placed in Jerusalem.
That's the city of God.
Mji wa Mungu.
That's where the Lord put his temple.
Pale ndipo Bwana alipoweka hekalu lake.
Kwa hiyo yeye akawa anakataa watu wasikwende nafasi ambapo Mungu aliposema.
So he didn't want people to go where the place where God wanted people to go.
Napenda ufate vizuri hapa. Angalia kenye alifanya. 17.
Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akatengeneza ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu, ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu.
Yes. Yes. Yes.
Tazama, hii ndiyo miungu yenu, enyi Israeli,
Hii si ng'ombe hizi. Hii ndio Mungu wenu.
This is your God.
iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri.
Kwa hiyo wanaacha Mungu, wanaona kwamba ng'ombe ndio zimewatoa wapi?
Misri.
Oh, thinking the golden calves are the one that brought them out of Egypt.
Misri. Akafanya nini pale?
Akamweka mmoja katika Betheli na wa pili akamweka katika Dani.
Yes.
Jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja hata uko Dani.
Zambi, wote kabila zote 10 za Israeli zikawa zinaabudu ng'ombe.
All the 10 tribes started worshiping a calf.
Ila ni yeye ambaye mfalme amekaa amekataza watu wasiende Yerusalemu.
But it's him that the king there dwelled and stopped people from going to Jerusalem.
You see? Ndio hicho ambacho tunachoona Ibilisi anafanya nguvu zote watu wasijue ukweli.
It's what we're seeing the devil with his all might for people not to know the truth.
Kwa hiyo akafanya nini tena ndugu? Soma kitu kingine kenye alifanya pale.
Tena akafanya nyumba za mahali pa juu, akafanya na watu wote, watu wasio wa wana wa Walawi
Yes, you see? Kwa hiyo tunaona na makuhani,
So we're seeing priests.
kuwa makuhani. Yes.
you see? Tunaona ameweka makuhani na wana ambao walikuwa sio wa nyumba ya Walawi.
He appointed priests and people that were not from the house of the Levite.
Ujue vizuri hapa.
Know this.
Mungu sio Mungu wa machafuko.
God is not a God of confusion.
Aliweka nyumba ya Walawi.
He put in the house of Levites.
Ukisoma katika kitabu cha Malaki, ndo Malaki Malaki.
If you read in the book of Malachi, yes.
Kitabu cha Malaki kinatuambia ya kwamba Mungu aliweka Walawi akawapa wao ndio watakaofundisha watu neno.
He put a Levite. He gave them to be the ones that will be teaching the word.
Kabila la Walawi.
The tribe of the Levite.
You see? Kwa hiyo ambaye alikuwa anafundisha neno Muisraeli, kila mtu alikuwa wa kabila la wanani?
So who was teaching the word was
La Walawi.
everyone was in the tribe of Levi.
Ambao walikuwa wanafanya kazi ndani ya hekalu walikuwa ni wanani?
Those who were doing the work of God in the temple were Levites.
Walawi. Hata na waimbaji ni wanani?
Even the singers were Levites.
Walawi. Huko ndo kwenye kulikuwa kunatoka makuhani.
That's where priests were coming from.
Haleluya Bwana.
Priests were coming from.
Ndio maana hata kanisa linaitwa kama ni ufalme wa nani? Wa makuhani.
That's what the church is also called, the kingdom of priesthood.
Haleluya Bwana. Maana kuna kitu ambacho Bwana anaweka ndani ya Walawi.
Because there's something that people put inside people so that you can teach the word of God.
You see? Ili ufundishe neno la Mwenyezi Mungu, ni lazima akufundishe neno lake.
He has to teach you his word.
Haleluya Bwana. Na akupake na mafuta.
And he should anoint you.
Siwezi nikaenda pembeni na neno la Mwenyezi Mungu.
I cannot go against the word of God.
Maana ni kitu ambacho Bwana ameweka ndani mwangu.
Because that's something that God put it within me.
You see? Ninatangaza haya, ninashuhudia haya.
I'm testifying this.
Kila mtoto wa Mwenyezi Mungu, neno ni lazima neno iwe ni kitu cha ajabu kwako.
Every child of God, the word, it's a must for the word to be something great to you.
Maana tuko ufalme wa makuhani, taifa teule,
Because we are a kingdom of priests, chosen nation,
Israeli ya kiroho, neno.
spiritual Israel, word.
Na kuna watu ambao wamewekwa kwa ajili ya kufanya nini? Ya kufundisha nini? Neno.
There's people that were placed in order to preach the word.
Sio kila mtu.
It's not everyone.
Ndio maana maandiko akasema ya kwamba elewa haya mafundisho haya, kwamba watajitafutia sasa walimu.
So the scripture says that understand these teachings, that they will look for their own teachers.
Sio Mungu ameleta hawa walimu leo.
Oh, it's not God that brought those teachers.
You see? Hallelujah Bwana.
Roho Mtakatifu aliye ndani mwangu.
The Spirit within me, the Spirit of God within me.
Hakika hata acha eti siku ya Bonane kuita kanisa mwende mshukuru.
Truly, he won't let the whole church or the day of or the new year that cross over.
Juu ya mwaka umeisha. No. Kila siku ninajua mtoto wa Mwenyezi Mungu kila siku.
Every day, I know every day a child of God.
Hata ndani ya gari atasema Baba nashukuru kwa hili siku.
Even in the car, they'll be like, God, I thank you for this day.
You see? Hallelujah Bwana. Roho Mtakatifu ndani mwako.
The Holy Spirit within you.
Hata niambia hapa niseme, Mwibalo Yesu amezaliwa leo.
He won't tell me to tell you, oh, Mwibalo, Jesus Christ was born today.
Shangilia mwana, pokea mwana. No, no, no.
No, hapana.
You see? Jamani tunasikiliza? Jua haya, jua haya.
Know this.
Roho Mtakatifu aliye ndani mwangu
The Spirit of God within me.
hata acha wadada wa malaya waimbe hapa.
He won't let
Hallelujah Bwana.
prostitute teachers, sisters to sing here.
Dada, siku nitawaona vifua wazi kwenye TikTok.
The day that I'll see you, the chest open, that's the day that you'll see me, oh, this is how he is.
Hakika ndo mtaona kwamba kumbe huyu ndugu anakuwaga hivi. Nione tu dada na kifua wazi wapi?
Sister with the chest open, with the makeup.
Na ma makeup. You see? Nitaita ndugu Daudi, mwambie ule dada asiingie hapa.
I'll call Brother David, tell that sister to not enter.
Na utasema kweli pastor ni mtu mbaya.
And be like, pastor is a bad person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ni kitu ambacho Mungu ameweka wapi?
Because that's something that God placed within us.
Ndani. Mlawi.
A Levite.
Mlawi hana ndugu.
A Levite doesn't have a relative.
You see? Mtoto wa Mungu anaangalia neno la Mwenyezi Mungu.
A child of God looks at the word of
That's right.
Jamani tunasikiliza?
God.
Amen.
Hakika sitakubali kwaya hapa ituchezee hii muziki ya nini?
Truly, I won't accept that choir here to be dancing this worldly music that you're seeing.
Ya ulimwengu ambayo mnaona watu wanafanya nini?
People, will the Holy
Roho Mtakatifu atafurahi ndani mwako.
No.
Spirit rejoice about that?
Eh?
Mm-mm.
Na wa vijana wanapiga vitoko.
And the youth,
Amka mnaona? Amka mnaona kwenye mitandao?
aren't you seeing all that on social media?
Mimi ninapoona hivyo nasema hapa hakuna kitu.
Whenever I see that, I say, there's nothing there.
Haleluya Bwana. Huyu ambaye amesimama hapa haiko Mlawi.
One who is standing here is not a Levite.
Amewekwa na Yeroboamu.
They've been placed by Jeroboam.
You see? Hii sio, hii haiko Yerusalemu hapa.
Jeroboam. This is not Jerusalem.
Haya yote machafuko.
All this abomination, defile.
Nione mama hata ubiri na nini. Iko naye mchungaji, ni mimi mchungaji Mwalibola.
They also a pastor. Oh, I'm Pastor Malibola.
Nitasema hapa hakuna kitu.
I'll say, no, there's nothing there.
Jua hizi siri hizi.
Know all these secrets.
Utakaposhindwa na kujua hizi siri umetoka katika imani tayari.
Whenever you fail with knowing all this truth, you will get out from the faith.
Soma ndugu, Yeroboamu amefanya nini ndugu?
Tunarudi.
Yes.
Tena akafanya nyumba za mahali pa juu, akafanya na watu wote, watu wasio wa wana wa Walawi kuwa makuhani.
Yeah. Ni mstari gani? Mstari gani huu ndugu? Mstari gani huu?
31.
31.
Yeroboamu akaamuru kuweka sikukuu katika mwezi wa 8, siku ya 15
You see? Akaweka na sikukuu za kwake. Sema ndugu.
He even put in his own event.
ya mwezi, mfano wa sikukuu iliyokuwa katika Yuda.
You see? Ilikuwa ni mfano, just an example.
It was an example.
Eti siku ya Noel ni mfano wa siku ya nini?
Oh, the day of Christmas was an example of the day that Jesus was born.
Ya siku ya kuzaliwa kwa Kristo. Aliweka na yeye siku.
He put it a date as well.
Waisraeli walikuwa na masherehe.
The Israelites had festivals,
Kama vile sherehe za tarumbeta.
like festival of trumpets,
You see? Trumpet. Kulikuwa sherehe za jubilee. Jubilee. Yes. Kulikuwa Pasaka.
there were Passover.
Kulikuwa sherehe nyingi ambazo ziko katika maandiko,
There were many festivals that are in the scripture
ambazo Bwana yeye peke ndo alizileta.
that the Lord himself brought.
Lakini tunaona kwamba yeye anakataza watu kwenda Yerusalemu
But he's stopping people to do not go into Jerusalem.
na anaweka na watu ambao hawako wa kabila la wanani? La Walawi,
And he's appointing people that are not from the tribe of Levi,
ili kwamba wasijue Mungu.
so that they cannot know God.
Hiyo ndio siri ambayo iko hii, mpinga Kristo apende ajue hayo, ujue hayo.
That's the secret. That's there. The Antichrist doesn't want you to know this.
Sasa hivi tuna watu ambao hawapashi kuwa kwenye madhabahu lakini bado wako kwenye madhabahu.
We have people that are not supposed to be on the altars, but yet they're still on the altars.
Kanisa ilipaswa kuwa nafasi ambapo kuna nini? Utakatifu.
The church is supposed to be a place where there's holiness, the true foundation.
Msingi wa kweli. You see? Tunaona huyu ndugu ameweka nafasi ya watu kwenda kuabudia.
We're seeing this person put in a place for people to go and worship.
Maana amesema hivi. Nitasoma katika lugha ya Kiswahili. Anasema hivi. Yeroboamu akawaza moyoni mwake, sasa inawezekana, niko kwenye mstari wake wa 26. I'm on 1 King 12:26. Yeroboamu akawaza moyoni mwake, sasa inawezekana ufalme ukarudi katika nyumba ya Daudi. Na kweli ufalme ni wa nani? Ni katika nyumba ya Daudi.
That's right.
And truly the kingdom is in the house of David.
Mfalme wetu ni nani?
Who is our king?
Ni Daudi.
It's David.
Lakini yeye anakataza watu wasiende kule.
But he's stopping people not to go there, to not go there.
Kama watu hawa watapanda kwenda kutoa dhabihu katika hekalu la Bwana huko Yerusalemu, mioyo yao itarudia bwana wao Rehoboamu mfalme wa Yuda. Wataniua mimi na kurudi kwa ufalme na mfalme Yeroboamu. Anakataza.
He's stopping them.
Anakataza watu wasiende kwenye nyumba ya nani?
People not to go in the house
Nyumba ya Bwana.
of the Lord.
Kwa hiyo ujue kwamba kuna roho ambazo zimesimama
Know that there are spirits that stood rose up so that there cannot be a house of the Lord.
kusikue nyumba ya nani? Nyumba ya Bwana. Tushasoma kuhusu nyumba ya Bwana kwamba hapo ndo kwenye watu watakwenda kujifunza nini?
We've read about the house of the Lord. That's where people will go and learn about the truth of God.
Kweli ya Bwana. You see? Katika nyumba ya Bwana ndio ambako kuna mafundisho ya nani?
In the house of God.
Ya Bwana.
That's where the teachings of the Lord is at.
Lakini akakataza akasema hapana.
But he stopped them saying no.
They can't go there. Ndio ambacho Ibilisi anafanya hivi.
Hawawezi wakaenda pale. That's what the devil is doing.
Na.
Utakatifu ndani ya kanisa.
Holiness in the church.
Watajua Mungu.
They will know God.
Watu watapokea karama hapa.
People will receive gifts here.
Watajua siri ambayo niko nayo.
They will know the ministry secret that I have.
Watajua kwamba huyu ni mke wangu wa pili.
They will know that this is my second wife.
Watajua kwamba sina Roho Mtakatifu.
They will know that I don't have the Holy Spirit.
Hakuna maombi.
There's no prayer.
You see? Tushaingia kwenye maombi sisi.
We've entered in a prayer.
Tunakuja kuambia Bwana waache sasa kuomba, mnaomba sana.
Somebody coming to tell you, oh, stop praying. You're praying a lot.
Nyinyi si mlikuwa hapa, mlikuwa hapa.
You were here.
Mlikuwa hapa nyinyi, si mko mashahidi?
You all are witnesses.
That's right.
Tulikuwa na mmoja ile nyingine ngambo kule. Ambazo maombi alipiga makofi ile siku.
Did he clap that day?
Amen, amen, ananyamazisha watu msiombe.
Oh, amen, amen. He's making people not to pray.
Mnaomba sana, mnaomba sana.
Oh, you're praying a lot. You're praying a lot.
You see? Akawa anahubiri vitu ambavyo nyinyi wenyewe mnavijua hapa.
He was preaching the things that you all know about.
Na hao wako wengi, wako wengi.
And there are many of that type of people.
You see? Watu ambao Bwana hajawaweka.
People that the Lord hasn't appointed.
Na watu wengi ndio wanafuata.
And many people, those are the people that they're following.
Tunakataa talaka hapa.
Oh, divorce isn't accepted.
Hakuna vya talaka.
There's no divorce here.
Lakini nikwambie kwamba tukisema kwamba mtu anaweza akaoa watu wanawake wawili watatu, it's okay.
But let me tell you. Oh, somebody can marry 3 or 2 women, it's okay. Ni sawa.
Na tunaleta maandiko kwamba Abrahamu naye alifanya hivi.
Na tunaleta, we bring scriptures here. Like, oh, Abraham had 2 wives.
Abrahamu alikuwa na wake wengi. Yakobo alikuwa na wake wengi.
Jacob had many wives.
Kwa hiyo na wewe unaweza ukaoa kila kitu, maneno yanakusupport.
Oh, now you can marry the word. You also
Hakika mtaona
Ruma sana.
bring scriptures to support.
wanaume hapa watajaa.
You will see men here.
Na tutawabatiza hapa.
And we'll baptize them here.
You see? Na wataanza kuoa wanawake.
And they'll start marrying women.
Tukiruhusu ya mapambo hapa
If we allow makeup here
na miziki ya ulimwengu.
with the worldly songs.
Nasemaga kila siku niko mwanamuziki.
I say every day, I'm a musician.
Ni kipawa ambacho Mungu amenipatia
It's a talent that God gave me.
cha kuandika nyimbo, cha kutengeneza nyimbo.
Writing songs, or creating songs, making music.
Lakini nilisema kama kitaenda kiende, ila sitatumikia
If I say, if it goes, let it go.
miungu.
But I will not work for another god, idol.
Na nikisema kwamba tufanye mkutano wa show na magitari, nitaita marafiki hapa.
And whenever we say, let's make a show concert, I'll call my friends here.
Bado wako kwenye simu yangu hapa.
They're still on my phone, my contacts.
Muje, muje.
Come, come.
Na tufanye kweli muziki wa ajabu.
Let's make a great music.
Tucheze kweli.
Let's dance truly.
Concept.
You see? Niwe ninafanya watu mnifuate hivi.
A concert. Follow me like this.
Na nyinyi wote mnakuwa nini?
Same. And you also follow.
Hapa Mungu yupo? Nafikiri Mungu yupo.
Is God there? You think God is there?
Ndio ambacho kiko hicho.
That's what's there.
Ndugu, soma, soma, soma tumalizie. Soma tumalize.
Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akatengeneza ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu,
Yes. Akatengeneza ng'ombe wawili. Akamwambia watu
ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu.
28. Ni vigumu kwenu.
Kwenda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu, enyi Israeli, iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri.
Hii ndiyo miungu yenu, ee Israeli. Hiyo ni injili ya uongo. Mungu, Mungu, Mungu sio ng'ombe.
God is not a call.
Maana hapo wanasema baada ya kutafuta shauri, mfalme akatengeneza ndama wawili wa dhabihu, akawaambia watu ni gharama kubwa kwenu kukwea kwenda Yerusalemu. Hii hapa ni miungu yenu. You see? Hiyo ni mafundisho ya nini? Mafundisho ya uongo imeingia katika Israeli.
That is the false teaching that have entered in Jerusalem.
Kwamba Mungu haiko tena Mungu wa Abrahamu.
That God is not a God of Abraham.
You see? Akatengeneza miungu sasa kindama.
He now created idol.
Na maandiko anasema ndama moja akamweka Betheli na mwingine Dani.
Idol.
30, we are on 30 now. Nalo jambo hilo likawa dhambi Watu wakawa wanaenda hadi Dani kuabudu huyo aliyowekwa huko. Maandiko anasema kwamba 31 now. Yeroboamu akajenga madhabahu mahali pa juu pa kuabudu miungu na kuwateua makuhani kutoka watu wa aina zote, ijapokuwa hawakuwa Walawi. Soma teolojia.
Read theology.
Ukimaliza unawekwa kuwa mchungaji.
After you finish, you'll be appointed to be a pastor.
Jamani tunasikiliza?
Amen.
Sikia haya mafundisho haya.
Listen to these teachings.
Soma, ngoja tusome hapa 31.
Come on.
Inasema hivi, Yeroboamu akajenga madhabahu. Hiyo inamaanisha kanisa.
That means a church.
You see? Akajenga nini? Kanisa.
He built a church.
Mahali pa juu pa kuabudia miungu na kuwateua makuhani kutoka watu wa aina yote, uwe mwanamke uwe nani wenu.
Even if it's a woman or a man,
Haujapokea Roho Mtakatifu,
you haven't received the Holy Spirit,
unaanza tayari kufundisha na wewe.
you start teaching.
You see? Mtu yeyote yule hauna Roho Mtakatifu, hajawahi kujazwa hata kujazwa.
Anybody, you don't have the Holy Spirit. They've never even gotten filled with the Holy Spirit.
Neno linasema kwamba mtapokea nguvu.
The word says that you will receive power.
You will receive power.
Utapokea nguvu.
Wakati ambapo Roho Mtakatifu akishawajilia, ndio pale sasa mtakuwa mashahidi wa nani?
When the Holy Spirit comes upon you,
Wangu.
that's when you'll be my
Bwana
You see?
witnesses.
Na mtakuwa mashahidi wa nani?
And you'll be my
wa Yesu Kristo.
Wangu.
witnesses.
Hawezi ukakuwa shahidi wa Mwenyezi Mungu pasipo Roho Mtakatifu.
You cannot be a witness of God without the Holy Spirit.
Na maandiko yanatuambia kwamba walikwenda Yerusalemu.
And the scripture tells us that they went to Jerusalem
Wanasubiri nini? Ahadi.
Ahadi
waiting for the promise.
Hizi nyimbo zinaimbwa, Roho Mtakatifu kawashukia kama nini?
kama ahadi.
Kama ahadi ya Mwokozi.
The promise of the Savior.
Hii mwimbo ilikuwa inafanya ikipigwa hii zamani, nilikuwa ninatoka ninatetemeka mimi wote.
When this song was sang,
Ushuke Roho wa Bwana, ushuke utujaze furaha, utujaze furaha. Na Bwana kweli anashuka anajaza watu wake nini?
and the Lord will come and fill his people with joy.
Furaha. Lakini tunaona wachungaji ambao wamekauka.
But we're seeing pastors that are dry.
Toka katika hizo kanisa.
Get out from that church.
Mikutano unaona wachungaji wako pale na makaratasi kama wanaandika nini, mimi sijuagi.
Congregation, you seeing the pastors writing things.
Wako tu na makai tu wanaandika.
I don't even know what they're writing. They just keep on writing.
Upumbavu.
That's foolish.
Upumbavu kwenye madhabahu wako tu pale juu.
That is foolish on the altar. They're just right there writing things.
You see? Ni watu ambao wamewekwa hawako katika kabila la Walawi.
People that have been appointed, they're not in the tribe of the Levites.
Jamani tunasikiliza? Maana Mlawi, jamani tunasikiliza? Unapobaka Dina, Mlawi atenda na nini? Na mpanga.
A Levite will get the sword.
Nani ambaye amebaka Dina? You see?
Who put in a religion?
Ametoa ubikira wa Dina ni nani?
Who got rid of
Ubikira wa kanisa utakatifu nani anauondoa?
the virginity of them, the tribe?
Mlawi atasimama.
A Levite will stand up.
Jamani tunasikilizana? Mlawi atasimama. Atasimama na mpanga. Aseme kwamba hii sio nzuri.
Will stand up with the sword, saying this is not good.
Maandiko amesema hivi.
The scripture says this.
Maandiko amesema hivi. Lakini sasa hivi ukienda kwenye makanisa mengi unakuta wachungaji ambao wako kule wanaoa mara hii mara tatu.
But right now, if you go in many churches, pastors that are over there are married 3 times and people know.
Na watu wanajua. You see? Labda mchungaji ni mchawi.
Maybe the pastor is a witch.
Na kila mtu anamuonaga usiku.
And everybody sees them him.
Mke wako mnamuonaga usiku.
I see your wife at night, but she's a pastor.
Lakini yeye ndo mchungaji anafanya nini? Na ukisema ana kiburi.
And whenever you say, oh, their arrogance, their pride.
Wanajivuna. You see? Na hapa ndo kwenye kulikuwa anguko la Israeli hapa.
And that's where the fall of Israel was at.
Ngoja tusome tena. Yeroboamu akajenga, niko 31.
31.
Yeroboamu akajenga madhabahu mahali pa juu pa kuabudu miungu na kuteua makuhani kutoka watu wa aina yote, ijapokuwa hawakuwekwa Walawi. Maandiko yametuambia nini?
What does the scripture tell us?
Watajitafutia walimu ambao watakao wapendezesha,
They will look for their own teachers who will please them.
kwa sababu wale walimu hawajali na kitu cha Mwenyezi Mungu.
Because those teachers do not care about the things of God.
Uje uchi, who cares?
Come naked, nani anajali?
Cheza michezo hapa ya aibu, who cares?
Dance any type of dances, nani anajali?
Unakuta unasimamaka. Na huyo anaitwa apotre wetu.
They call our apostle.
Na matumbo hawafungaki hata kufunga.
They don't even fast.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapoangalia vile anaona uchafu.
And whenever God sees that, he sees dirty things.
You see? Anaona mangombe.
He sees filthy things. He sees cows.
Na ndio maana kanisa limekosa nini? Limekosa nguvu.
That's what the church lacks power.
Njia nyembamba ni wachache wanaoiona.
The narrow way. It's a few that finds it.
Wachache.
A few that find it.
Kwa nini wewe umekataa kwenda kwa hizo kanisa?
Why did you say no to go in those churches?
Kwa nini tuko hapa, tuko wangapi hapa?
How many are we?
Kwa nini?
Why?
Lakini tukibadilisha mfumo wa ibada hapa, tutajaza.
But whenever we change the customs of the church, people will be full in here.
Kuna watu wengi ambao washasema, ndugu, muje tufanye ushirika na nyinyi.
It'll be a crowd. There's many people that said, oh, come, let's have fellowship with you all.
Lakini unakuta ameoa mara tatu, mara mbili.
But they've married twice, three times.
See? Wanabatizwa katika ubatizo ambao hatujui.
They're getting baptized in the baptism that we don't even know of.
Na karama za Roho Mtakatifu wanakataa.
And gift of the Holy Spirit, they reject. They deny.
Mambo ya mapambo hawajali.
They don't care about the things of decoration, adornments.
Mungu anaangalia kila kitu. Sisi ni watoto wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
We are children of Abraham, Isaac and Jacob.
Tumepewa Roho Mtakatifu.
We've been given the Holy Spirit.
Jamani, tunasikiliza? Ngoja ngoja hapa. Tumalizie ile andiko. Tumalizie, turuke kwenye andiko lingine. 32. Pia Rehoboamu akaweka sikukuu katika siku ya 15 ya mwezi wa 8 kama sikukuu iliyokuwa ikifanyika huko Yuda, na akatoa dhabihu juu ya madhabahu. Akafanya hivyo huko Betheli, akitoa dhabihu kwa ndama ilizotengeneza huku Betheli, akawaweka makuhani, na pia katika sehemu ya juu ya kuabudu miungu alizozitengeneza. Jamani, tunasikilizana? Ni miungu ambayo yeye mwenyewe ndo amefanya nini? Ametengeneza.
He made it by himself.
Mungu ni neno.
God is the Word.
Wao wenyewe watakuwa na mafundisho ya kwao.
Those, they'll have their own teachings.
Katika siku ya 10, 33, katika siku ya 15 ya mwezi na wa 8, mwezi uliochagua mwenyewe, alitoa dhabihu juu ya madhabahu aliyokuwa amejenga huko Betheli.
So listen to that.
Kwa hiyo akaweka siku kuu kwa ajili ya Waisraeli, na akapanda madhabahuni kutoka na akapanda madhabahuni kutoa sadaka. Ukisoma 13, Mungu alituma nabii akasema, hiki ambacho mumeweka hiki ni machukizo mbele za Mwenyezi Mungu.
If you read 13, God sent a prophet. He said, what you have placed, this is an abomination before God.
You see? Kristo anapokosa ndani ya kanisa, haya ndio yanatokea haya.
When Christ is missing in the church, this is what happens.
Napenda tuweze kumalizia kwenye kitabu cha Waefeso.
The book of Ephesians.
Waefeso.
The book of Ephesians.
Tumalizie hapa. Now, ujue kwamba neno la Mungu liko wazi, ama roho wa Mungu, kwamba baadhi ya watu ndio watakaoacha imani.
Know that the Spirit of God, that a few people are the ones that will reject the faith, abandon the faith.
Na niwaambie kwamba Mungu alikuwa haiko Samaria.
God was in Samaria.
Ngoja niache nagusia hivi. Hizi kabila 12, hizi kabila 10 ndio ambao wanawaitaga wa Samaria.
The 10 tribes, they're the ones that call Samaritans.
Jamani, tunasikiliza? Kama unasikia mwanamke Msamaria na Yesu, kule ndio kwenye walitoka kule.
If you read the 10 Samaritans, Jesus, that's where they came from.
Ambao akamwambia Yesu, nyinyi Wayahudi mnasema kwamba tuabudu wapi? Yerusalemu.
You Jews say that we don't worship in Jerusalem.
You see? Lakini wao walikuwa na vitu vingine wanaabudu kule.
But they had their own things that they used to worship.
Ndio maana Wayahudi na Wasamaria walikuwa wafanye nini? Hawapatani.
That's why Jews and the Samaritans will not get along. We're not getting along.
Maana ule mwanamke Yesu alipomsogelea akasema, wewe ni Myahudi,
When the Jesus approached the woman, she said, oh, you're a Jew.
mimi ni Msamaria.
I'm a Samaritan.
You see? Sisi na nyinyi hatupatanaki.
We and you and us, we don't get along.
Lakini sasa Kristo yeye peke ndio akakuja kusema kwa amekuja kusema sasa muda umefika.
But Christ himself came and said that. Came and said, the time is now.
You see? Now is now. Kwamba kuabudu hamtaenda tena kwenye milima.
The time is now that worshiping, you won't go in the mountains, on the mountains.
You see? Ama hamtaenda tena eti mwende Yerusalemu.
Or you won't go in Jerusalem.
Hapana.
No.
Na pale Kristo akasema kwamba wokovu ni wa nani?
That's what Christ said.
Wa Wayahudi.
Salvation is of the Jews.
Haleluya Bwana. Ukiwa kwa Yeroboamu hakuna wokovu.
If you're in Jerusalem, Jeroboam, there's no salvation over there.
Lakini wokovu uko kwa nani? Kwa Wayahudi.
But salvation is to the Jewish.
Waabudiwa wa ukweli sasa. Hapana wa uongo.
Now the true worshipers, not the false worshipers.
Wanaosikiliza roho danganyifu hapana.
Not those that listen to the spirits, but the true worshipers.
Ila waabudiwa wa ukweli wataabudu
Halisi
They will worship.
halisi. Wataabudu Mungu
They will worship God
katika roho na kweli.
katika roho, sio kimwili.
Amen, amen.
in truth, not physically, because He is a spirit.
You see? Maana yeye ni roho, atakuwa ndani yao.
He'll be inside them.
Waabudu katika roho na nini?
So they will worship in truth and spirit.
Na kweli. Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Jua haya yote haya.
Know all of this.
Jua haya yote haya.
Know all of this.
Haleluya Bwana. Wamitume wakakuja wakasema kwamba nyinyi mtulie.
The apostles came. They said, you Because you have an anointing.
Maana mna upako. You see? Upako uko ndani mwenu.
The anointing is within you.
Na huu upako unawafundisha kila kitu.
And that anointing is teaching you everything.
Hallelujah Bwana. Naingia kwenye mafundisho ya kiroho. Ndio maana ukiwa na upako wa Mwenyezi Mungu, hallelujah Bwana, ukienda nafasi ambapo Mungu hayupo, Mungu atakuambia ndani mwako utakosa amani.
That's why whenever you see the anointing of God, whenever you go to a place where God is not there, God will tell you, speak to you within you, you will lack peace.
See, utasema ngoja nitoke hapa.
You say, no, let me get out of here.
Hii haiko nafasi ya Bwana.
This is not my place.
Hii sio kanisa ya Bwana.
This is not my church.
Hallelujah Bwana. Usifikiri kwamba ni feeling yako hapana.
Do not think that it's your own feeling.
Ni Bwana ndani ya nani?
It's the Lord inside you.
Ndani yako. Hallelujah Bwana.
Amen.
The anointing teaches you everything.
Ule upako unakufundisha kila kitu.
Kila kitu.
Everything.
Waabudiwa halisi wa ukweli watamwabudu Mungu katika roho.
True worshipers. True worshipers will worship God in spirit,
Maana yeye aliahidi kwamba nitakaa ndani yenu.
because he promised that he will dwell within us.
Si waabudiwa halisi katika roho na nini na kweli.
True worshipers in true in spirit and truth.
Na maandiko akasema kwamba hao ndio ambao Bwana anafanya nini?
The scripture says that those are the ones that the Lord is knocking on the door.
Anagonga kwenye mlango. Anawatafuta. Uko wapi? Kuya.
Where are you? Come.
Uko wapi? Kanisa takatifu uko kule.
Where are you, Holy Church?
Kuya.
Go to the Holy Church. Come.
Uko wapi? Kuya.
Where are you? Come.
Uko wapi? Kuya.
Where are you?
Hao anawatafuta hao.
Those are the ones that he seeks.
Waabudiwa halisi.
True worshipers.
Jamani tunasikilizana. Jua haya yote haya.
Know all of this.
Ndio maana Paulo akasema kwamba baadhi ya watu watatoka imani.
That's why Paul said, some people will get out, will abandon the faith.
Baadhi, sio kila mtu.
It's not everyone.
Wewe usiwe katika hiyo baadhi.
Do not be among those people.
Waefeso inasema nini ndugu?
What does Ephesians say?
Haleluya Bwana. Twende kwenye Waefeso.
Ephesians
Waefeso sura yake ya kwanza.
chapter 1.
Sura yake ya kwanza, Ephesians.
Ephesians.
Ephesians. Haleluya Bwana. Waefeso sura yake ya kwanza.
Ephesians chapter 1,
Mstari wake wa pili.
verse 2.
Tunasoma Waefeso sura ya kwanza mstari wa pili.
Ephesians Yes.
Neema iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristo.
Neema iwe kwenu
Atukuzwe Mungu Baba.
Atukuzwe Mungu Baba
Wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni.
Alitubariki. Utoke hapa ujue kwamba wewe umebarikiwa na baraka zote.
Get out of here knowing that you are blessed with all.
Haziko za kimwili.
It's not a physical blessing.
You see? Ni baraka za nani? Za rohoni.
Za rohoni katika
But
Maana wewe ulimwengu wa wapi?
ulimwengu
Wa kimwili.
wa roho.
You see? Kumbe katika ulimwengu wa kiroho uko nani? Mwabudiwa wa ukweli.
heavenly realms. That means in the spiritual world, you are a true worshiper.
That's right.
Ndio baraka hizo.
Those are the blessings.
Endelea ndugu. Yes.
Ndani yake Kristo.
Yes.
Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Ngoja kwanza. Alituchagua wapi?
He chose us.
Katika nani?
Kabla ya kuwekwa.
Katika yeye. You see? Kristo alituchagua ndani yake, in him.
Christ chose us in him.
Napenda ufunuo wa maandiko. Napenda ufunuo wa maandiko.
I really love this revelation of scriptures.
Eva alitoka kwa nani?
Where did Eve came from? Adam.
Na Eva alikuwa ni nani?
Who was Eve?
Eva alikuwa nani?
Who was Eve?
Hakuna mwenye anajua Eva hapa.
Does anybody know who Eve was? Eve was the wife of Adam.
Mke wa nani? Jamani tunasikilizana?
Amen.
Eva alikuwa ni mwanamke wa nani? Wa Adamu.
Eve was the wife of Adam.
Na Eva alitoka kwa nani?
Kwa Adamu.
And she came from Adam.
You see? Ilibidi kwamba Adamu alale usingizi, kifo, ili kwamba Eva atoke ndani ya Adamu.
Adam had to sleep. Sleep, deep sleep. Sleep, deep sleep. So Eve can come from Adam.
Kristo ambaye ndiye Adamu wa kweli.
Christ, who is the true Adam.
Na kanisa limetoka kwa nani?
And the church
Ndani yake.
That's right.
came from him.
Jamani tunasikiliza?
Inside of him.
Amen, amen.
Ashukuriwe Mungu ambaye ametubariki.
Praise to God who has blessed
Haleluya Bwana. Na baraka za kiroho katika ulimwengu wa wapi?
Kwa baraka zote za rohoni.
Wa kiroho.
heavenly realms.
Ndani ya nani? Ya Kristo.
In Christ.
Ndani yake Kristo.
Yeye ambaye ni Adamu wa kweli.
He who is the true Adam.
You see? Yeye ambaye ni Adamu wa kweli.
Kama vile alivyotuchagua katika
He who is the true Adam.
Kama gisi alituchagua nini tena?
yeye. Katika yeye.
Katika yeye.
Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Yes.
Ili tuwe watakatifu.
Tuwe wa nini?
Watakatifu.
Watakatifu. Kanisa ni nini? Takatifu.
The church is holy.
Jamani tunasikiliza?
Amen.
Tuko kanisa takatifu. Endelea ndugu.
We are a true church.
Watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Endelea.
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo.
Kwa njia ya nani?
Kwa njia ya Yesu Kristo.
Kila kitu ni nani? Ni Yesu Kristo.
Everything is Jesus Christ.
Nilipenda niweze kukuonyesha hapa.
I wanted to show you here.
Uende nyumbani tena usome hata
Go home and read this place again.
utakuta kwamba kila kitu ni nani? Ni Yesu, Yesu,
Yesu.
Everything was
Yesu, Yesu.
Kulingana na radhi ya mapenzi yake.
Jesus, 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 Jesus.
Ni mapenzi yake. Endelea.
It was his will.
Na asifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemisha katika huyo mpendwa.
Asifiwe. Katika huyo mpendwa Kristo Masihi. Soma.
Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi.
Katika damu ya nani? Kila kitu ni nani? Ni yeye.
Yeye.
Everything is about Yeah.
It's him. Kristo ndani yenu.
Christ within you.
Tumaini la utukufu. Kristo ndani yenu.
The glorious hope.
Kichwa cha kanisa.
Christ within you, the head of the church.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
Endelea ndugu.
Tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi.
Msamaha wa dhambi na ukombozi. Soma ndugu.
Sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi.
Hekima yote.
Na
Oh,
The wisdom of God.
ujuzi.
All the wisdom.
hekima ya Mungu.
Luka 13 nasema nini? 13.
13 tunasoma,
Ephesians 1:13.
nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema na wokovu wenu.
Na wokovu wenu.
Tena mmekwisha kumwamini yeye
Tunaamini Kristo.
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
We believe in Christ.
Yes. 14.
Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake.
Kiingereza nasema hivi. Nitasoma hiki Kiswahili cha kwangu kinasema hivi. Yeye ambaye ni amani yetu, akituhakikishia urithi wetu hadi ukombozi wa wale walio milki ya Mungu kwa sifa ya utukufu wake. Kiingereza anasema hivi. 14. The Spirit is God's guarantee that he will give you, or he will give us inheritance. He promised and that he has purchased us to be his own people. He did this so we would praise and glorify him. Soma hapo vizuri ndugu, ndio tutamalizia hapo. Soma hapo ndugu.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli.
Kupitia nani? Roho.
Through the Spirit.
Haiko roho danganyifu.
It's not a deceitful spirit.
You see? By giving the Holy Spirit who is promised a long ago. Ngoja nisome hapa 13. Ngoja nisome hapa. 13 nasema hivi. Ninyi pia mliingia ndani ya Kristo mliposikia neno la uongo. Ha? Wanasema neno la gani? Sasa kama unasikiliza mafundisho ya uongo unaingia wapi?
Now, if you're listening to the false teachings, where are you entering?
Unaona hatari sasa hapa.
Do you see the danger?
Neno la ukweli, ubatizo wa ukweli, roho ya kweli, mafundisho ya kweli inakuingiza wapi?
The true word, the true baptism, the true spirit, the true
Ndani ya Kristo.
enters you in Christ, makes you enter.
You see? Ukisikiliza roho danganyifu ni hatari, ni hatari.
If you listen to the deceitful spirit, dangerous.
Na hawa wote wanasubiri waende wapi?
And all of them are waiting to go to heaven.
Waende mbinguni. Mutaenda mbinguni namna gani?
How can you go to heaven?
Mko ndani ya nani? Maana maandiko anasema kwamba hakuna hukumu kwa wale ambao wanaosikiliza roho danganyifu.
The scripture says that, oh, no, there's no judgment on those who
Ndio gisi maandiko anasema hivi.
Hakuna hukumu kwa wale walio ndani ya nani?
There's no judgment
Ya Kristo.
Ya Yesu.
those who are in Jesus Christ.
Najisikia niingie tena kwenye ufunuo wa neno.
Amen.
Mungu akasema kwamba tuumbe mtu kwa mfano wetu.
God said, let's create a man in our image.
You see? Tuumbe mtu kwa mfano wa nani?
Let's create a man in our image.
Kwa mfano wetu. Kwa mfano wa Mungu mwanadamu akafanya nini?
And in the image of God, a human was created.
Akaumbwa
Jamani tunasikiliza? Mungu ni nani? Ni mtakatifu.
Who is God? God is holy.
You see? Kwa hiyo tuumbe mtakatifu kama jinsi nilivyo mtakatifu na nyinyi mkuwe nini?
So
watakatifu.
let's create a holy person like how he is holy.
Haleluya Bwana. Haleluya Yesu. Sikiliza hii siri.
Listen to this scripture.
Jamani tunasikiliza?
Amen.
Tuumbe mtu kwa mfano wa nani? Kwa
Let's create a
Wetu.
mfano wetu.
man in our image.
Maandiko akasema kwamba kwa mfano wa Mungu mwanadamu akaumbwa.
The scripture says in the image of God, a man was created, a human was created, and God is holy.
Na Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo mwanadamu alikuwa nini?
That means a human was holy.
Mtakatifu. Lakini shetani akakuja.
Not the devil came.
Akaondoa utakatifu ndani ya mwanadamu.
He got rid of holiness within a human.
Mungu akafanya nini?
That's when Adam was chased away.
Nenda, toka.
Go, get out.
Haleluya Bwana. Ilibidi yule yule Mungu yule aje sasa kamate mwili wa nani?
That same God had to come and take the body of a saint, a holy person.
Wa mtakatifu. Aje Kristo Masia ndo akakuja sasa.
Christ the Messiah came.
Haleluya Bwana. Ndo akakuja sasa.
That's when he came.
Kama jinsi alivyopenda ulimwengu.
Like how he so loved the world.
Haleluya Bwana. Akatoa mwanawe wa pekee ili kwamba yeyote atakayeamini, aamini, asifanye nini?
He sent his only begotten Son, so that whomever will believe,
Asipotee
Asipotee, bali awe na nini?
shall not perish, but
Awe na uzima.
na uzima wa milele.
have eternal life.
Haleluya Bwana. Mwana akasema unaponiona mimi unaona nani?
Now he said, whenever you see me, you see the Father.
Unaona Baba. Baba ni mtakatifu na mimi ni nini?
The Father is holy. I'm also holy.
Haleluya Bwana. Kamateni nira yangu.
Take my yoke.
You see? The mind of Christ.
The akili ya Mungu, Kristo.
Mkristo ni mtu ambaye ana mind ya nani? Ya Christ.
A Christian is a person that has the mindset of Christ.
Anamsikiliza Kristo.
He listens to Christ.
Haleluya Bwana.
Amen.
Mitume walipopigwa wakasema ama tuwasikilize nyinyi wanadamu, ama tusikilize nani?
The apostles, when they were beaten up, they said, should we listen to you? You humans, or should we listen to God?
That's the mindset ya mtu ambaye ana Roho Mtakatifu.
Hiyo ndio akili. Akili ya the person who has the Holy Spirit.
Anasikiliza nani?
They listen to Christ.
Kristo. Sisi ni mke wa Kristo, ni Eva.
We are wives of Christ. We are Eve.
Jamani tunasikiliza?
Amen.
Eva alitoka kwa Adamu.
Eve came from Adam.
Hiyo inamaanisha kwamba mwili wa Adamu ulikuwa, mwili wa Eva ulikuwa wa nani?
That means the body of Eve came from Adam, was Adam's.
Jamani tunasikiliza?
Amen.
Mwili wa Eva ulikuwa wa nani?
The wife of Eve, the body of Eve was Adam's.
Kristo akakuja, kuleni mwili wangu. Haleluya Bwana.
Christ said, this is my body.
Kuleni mwili wangu.
Eat my body.
You see? Kuleni mwili wangu.
Yes.
Kumbe tukikula mwili wako tutafanana na nani? Na wewe.
If we eat your body, we will look like you, symbolize you.
Haleluya Yesu. Bwana saidia watu wako. Saidia watu wako e Bwana. Mungu afungue watu akili.
May God open people's mind so that they can know that the church, it's a must
Tuweze kujua kwamba kanisa ni lazima tuumbe mtu kwa mfano.
for a man to be created in God's image.
Alikuja tena aumbe tena.
He came to create again through the word.
Kupitia nini? Neno. Kwa nini hiki kitabu kila kitu ni Kristo?
Why is everything about Christ in the word?
Hapo kwenye mlisoma kila kitu ni Kristo.
Where I read everything is about Christ.
Damu ya Kristo, jina la Kristo.
It's about Christ. The name of Christ.
Batizweni kwa jina la nani? La Kristo.
Baptized in the name of Christ.
Na atakaye kuja ni nani?
And whomever will come is Christ.
Ni Kristo. Uamini nani? Kila kitu ni nini? Ni Kristo.
Everything's about Christ.
Haleluya Bwana. Lakini roho danganyifu zinakuja.
But this deceitful spirit has entered.
Mafundisho ya uongo.
Demonic teachings, false teachings.
Unafikiri watu wataenda wapi?
Where do you think people will go?
Mtaenda wapi?
Where will you go?
Maana muamini Kristo.
Because you don't believe in Christ.
Hauna Kristo ndani mwako.
You don't have Christ within you.
Watu wanakwenda makanisani, hawana Roho Mtakatifu na wanaaminishwa kwamba wao ni Wakristo.
People are going to churches without the Holy Spirit, and they are being made to believe that they are Christians.
Maandiko yako wazi.
The scriptures is plain.
Hauna Roho wa Mungu, wewe si wa nani?
You don't have the Spirit of God. If you don't have the Spirit of Christ, you are not of Christ.
Wewe si wa nani? Na maandiko akasema kwamba batizeni, tubuni, mubatizwe katika jina la Yesu Kristo, na mtapokea nini?
And he says, baptize in the name of Jesus Christ. Repent and get baptized in the name of Jesus Christ.
Kipawa cha Roho.
And you will receive the gift of the Holy Spirit.
Na mkae katika nini? Mafundisho ya mitume na manabii.
And continue the teaching of the teachings of the apostle and prophet.
Paulo akasema kwamba siku za mwisho watu watasikiliza roho danganyifu, mafundisho yanayotoka kwa mapepo.
Paul says that in the last days, people will listen the deceitful spirits, teachings that comes from demons.
Watakwenda kutafuta walimu.
People will go and look for teachers.
Haleluya Bwana. Na Kristo akasema siku ambazo atakazokuja, angalilieni dalili, wote wataniondoka.
And Christ said, the time where the days he will come, look at the sign. People will get out from the faith.
Haleluya. Lakini atakayekaa, atakayevumilia, unafikiri utavumilia nini?
Now, however, whomever endure, what do you think?
Haleluya Bwana.
What do you think?
Haya yote ambayo atakuletea, kataa yote.
Enduring everything that they will bring to you.
Huo ndio uvumilivu huyo. Sema kwamba nitabaki na Bwana.
Deny it all. Say, I will stay with the Lord.
Amen.
Simama tuombe.
Amen.
Haleluya Bwana.
Amen.
Simama tuombe. Haleluya Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimelileta neno lako kwa watu wako, e Bwana. Haleluya. Haleluya Bwana. Baba, tubariki.
Tusaidie neno hili liweze kukaa ndani mwetu. Watu wako tukujue. Leta upendo kati ya watu wako. Tupendane sisi kwa sisi, lakini tukupende wewe e Bwana. Maana neno lako likasema kwamba mpende Bwana Mungu wenu, napenda jirani yako kama jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe. Hiyo ndiyo sheria yote hiyo, kukupenda wewe na kupenda wale ambao ni wa kwako. E Bwana, roho danganyifu ambazo zimekuja kututenganisha. Haleluya Bwana. Roho danganyifu ambazo zimetutoa katika imani. Utusaidie, utusaidie. Kila mmoja wetu Bwana, tusiondoke katika imani hii. Mafundisho ya mapepo tusisikilize Bwana, bali tuweze kukusikiliza wewe e Bwana. Maana hata Eva aliposikiliza shetani akakula tunda. Haleluya Bwana. Watu wako wamekula matunda waliopewa na ibilisi. Oh Bwana, sisi tufunge masikio tusisikilize ibilisi, bali tuweze kukusikiliza wewe. Weka roho yako Bwana ndani ya kila mmoja wetu. Fungua masikio yetu tukusikilize wewe tu, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Haleluya Bwana. Wale wote waliorudi nyuma uwavute kwako tena e Bwana. Uwaite wadada, wa mama, wa baba, wote uwaite katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naweka kila mmoja mikononi mwako e Bwana. Kanisa lako hili naliweka mikononi mwako, utusaidie Bwana, uweke upendo na uvumilivu, na sio tu kanisa hili, lakini watakatifu wote ulimwengu mzima wanaotafuta uso wako. Acha neno hili e Bwana likae ndani mwetu, tusifurahie hapa kisha twende nyumbani neno hili liweze kuondoka ndani mwetu, bali liweze kukaa ndani mwetu. Twende nyumbani tuliangalie, utufundishe tena e Bwana. Naomba machache haya nikiweka kila kitu mikononi mwako. Walio wagonjwa Baba uwaguse, waliofungwa uwafungue katika jina la Yesu Kristo. Waliowekwa mioyo migumu na ibilisi, Bwana ponda mioyo yao, wakupende wewe tu, wasipende mwanadamu. Wavutwe na wewe tu, wasivutwe na wanadamu, wasivutwe na nasa za ulimwengu, wasivutwe na yote ambayo ibilisi anaweza akatuletea. E Bwana, tukupende wewe tu katika jina la Yesu Kristo. Walioshuka viwango uwapandishe e Bwana, ambao hawakusikilizi tena wakusikilize e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakabidhi kila mmoja wetu mikononi mwako, nakabidhi mioyo yetu mikononi mwako. Haleluya Bwana. Naweka mioyo ya watu wako mikononi mwako. Ibilisi asitoe neno hili e Bwana. Sisi sote tutoke hapa tukitafakari hili neno, hili neno, na tuweze kuamini kwamba limetoka kwako. Haleluya Bwana. Liko neno la mwanadamu, bali ni neno la kwako e Bwana. Unatumikisha wanadamu, na tusikilize hili neno, maana tumelisoma katika maandiko na tuliamini, na ibilisi asiliondoe katika mioyo yetu. Amani yako iweze kwenda pamoja nasi. Utusaidie katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo tunakwenda kuomba na kuamini. Amen. Pigia Kristo makofi kwa neno. Kama umebarikiwa, pigia Yesu makofi. Mwambie asante jamani. Asante kwa kutoa neno la kwako. Wewe haujui kinachopita wakati tunaposoma. Jamani, pigia Kristo makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe kwa kutuchagua. Yesu asifiwe. Kwa kutupatia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa Yesu. Mupigie makofi. Haleluya Bwana. Tasema asante. Asante. Oh, twasema asante.
Asante Bwana.
Bwana wangu Yesu. Oh Yesu.
Asante kwa ukombozi.
Bwana twasema asante.
Asante
Bwana wetu Yesu. Bwana, oh kwa nini?
Asante kwa ukombozi.
Oh, Oh umetukuka.
Umetukuka Bwana, wastahili.
Oh, Oh matendo yako.
Utukufu wako Umetamalaki.
Oh, twasema asante.
Asante.
Bwana, Bwana, Bwana eh.
Bwana.
Oh Yesu eh.
Asante kwa ukombozi.
Jamani twasema asante.
Asante.
Yesu sikiliza.
Bwana.
Bwana, Bwana kwa nini? Asante kwa ukombozi. Oh, umetukuka.
Umetukuka.
Oh, Oh Yesu.
Wastahili. Utukufu wako umetamalaki.
Na hapo ndio ninaojua tu.
Yako
Ni ya ajabu. Oh Akili yako
sana. hazichunguziki.
Oh, matendo ya wokovu Bwana Oh,
ya ajabu. Akili zako hazichunguziki.
Oh, umetukuka.
Umetukuka.
Umetukuka eh.
Wastahili.
Oh, yo.
Utukufu wako umetamalaki.
Oh, umetukuka.
Umetukuka.
Bwana, Bwana, Bwana eh.
Wastahili.
Oh,
Utukufu wako umetamalaki.
Sala ya Bwana Baba yetu.